Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah habibina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salah wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na majlisi ya tatu katika njia yetu ya kufululiza maneno mazuri ya kielimu katika kubainisha haki za kindoa. Vikao viwili vimepita na hiki ni kikao cha tatu, na wale ambao walikuweko mwanzo wanakumbuka kuwa kikao cha kwanza tulikuwa tunazungumzia haki za mke ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. Kadhalika kikao cha pili pia tulikuwa tunakamilisha sehemu ya kikao cha kwanza. Walillahi alhamdu, vikao viwili vilivyopita tumekamilisha kutaja haki 10 za mke ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mumewe. Na leo kwenye kikao hiki cha tatu tutaanza rasmi kutaja haki za mume ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mkewe. Na hizi haki zipo 10, kwa sababu katika utaratibu ambao nimeandaa haki hizi niliandaa sawa kwa sawa. Haki 10 kwa ajili ya wanawake, haki 10 kwa ajili ya wanaume. 10 za wanawake tayari tushamaliza, na leo tunaanza kuzitaja haki 10 za wanaume. Pasina kupoteza muda, napenda kuingia moja kwa moja katika kutaja haki 10 za mume. Alhaqul awwal, ta'atu zawj fi ghairi ma'siyati Allah. Ta'atu zawji fi ghairi ma'siyati Allah, kumtii mume katika jambo ambalo si la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika haki ambazo mume anatakiwa kuzipata kutoka kwa mkewe ni kutiiwa katika mambo ambayo si ya kumwasi Allah, mambo ambayo hayaendi kinyume na dini ya Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu, ndani ya Suratu Nisa aya ya 34, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, kwa sababu ya vile ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, na kwa sababu ya vile ambavyo wanavitoa wanaume katika mali zao. Aya hii inabainisha ya kwamba mwanamke siku zote anatakiwa kuwa chini ya mwanaume, na anatakiwa kumsikiliza mwanaume na kumtii mwanaume muda wa kuwa hajaamrishwa maasiya. Al-Imam Al-Allama Ibn Kathiri Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika kusherehesha hii aya, ay ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a, ay huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu 'alayha wa muaddibuha idha wajjat. Anasema maana yake mwanaume ndiyo msimamizi wa mwanamke, kwa maana yeye ndiyo rais wake, ndiyo kiongozi wake, na ndiyo mkubwa wake katika nyumba, na ndiyo mtawala wake ambaye anamhukumu yeye ndani ya nyumba, na ndiyo mtu ambaye anamfundisha adabu, anamwadabisha pale anapokwenda kombo, pale anapopinda, pale anapoteleza. Mwanaume ndiyo anafanya kazi ya kumnyoosha mwanamke na kumrekebisha kwamba hapa umekosea, hauko sawa, watakiwa kuwa hivi na usiwe hivi, hili lifanye na hili usilifanye. Na mke anatakiwa kutii katika hilo. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia kwamba wanawake wema ni wale ambao wenye kuwatii waume zao. Akasema fasalihat qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wema ni wale ambao wenye kuwatii waume zao. Hao ndio wanawake wema. Wanawake wema ni wale ambao wana ada na tabia ya kuwatii waume zao, hawaendi kinyume na amri za waume zao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratu Nisa aya 34. Lakini pia mnakumbuka hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo ameipokea alimamu An-Nasai katika sunani yake, hadithi nambari 3231. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa siku moja, kama anavyosema Abu Huraira, qal qila li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayu nisa'i khairun, qal allati tasurruhu idha nadhara wa tuti'uhu idha amara. Anasema Abu Huraira, aliulizwa Mtume wa Allah, ni yupi katika wanawake mwanamke bora? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Akasema ni yule ambaye anakufurahisha wewe pindi unapomtazama, lakini yeye katumia lafudhi ya mtu ambaye hayupo, kwa maana ni yule ambaye anamfurahisha mumewe, tasurruhu, anamfurahisha mumewe idha nadhara, pindi anapomtazama, watuti'uhu idha amara, na anamtii pindi anapomwamrisha. Huyu ndio mwanamke bora, huyu ndio mwanamke mwema. Wanaume wakitaka kuoa basi wahahe, waangaike, wapambane, wampate mwanamke wa aina hii, wampate mwanamke mwenye sifa hii ambayo ameieleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa, sifa ambayo kila mwanaume anaipenda aipate kutoka kwa mkewe. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Amr ibn al-Harith ibn al-Mustaliq qal, anasema kana yuqalu ashaddu an-nas adhaban yawm al-qiyamah ithnan. Anasema palikuwa panasemwa katika zama za Mtume na maswahaba zake, ashaddu an-nas adhaban, mtu mwenye adhabu kali kuliko watu wote, yaum al-qiyama, siku ya kiyama, ithnan, ni watu wa aina mbili. Katika hao watu wa aina mbili, mtu wa kwanza akamtaja kwa kusema imra'atun asati zawjaha, mwanamke ambaye amemuasi mmewe, mwanamke ambaye amemuasi mmewe. Huyu ni katika watu ambao wana adhabu kali sana siku ya kiyama. Na hadithi hii amepokea al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake, hadithi nambari 359. Haki ya kwanza katika haki za mume ambayo atakiwa kuipata kutoka kwako ni kumtii. Msikilize mmeo, mtii mmeo kwa sababu ni haki yake, na usiwe miongoni mwa wanawake ambao siku zote wao wanaenda kinyume na waume zao, hawataki kuwasikiliza waume zao, wasusuwavu kwa waume zao, hawana utiifu. Mmeo akikwambia usiende nyumba fulani kuongea, usiende. Yeye ndo ana uhuru wa kukupangia kwamba nenda nyumba fulani na nyumba fulani usiende. Fulani anafaa kuwa rafiki yako na fulani hafai kuwa rafiki yako. Sasa wewe hautakiwi kwenda kinyume na mmeo. Mfano, akikwambia wana, mimi naona kwa maslahi fulani usimfanye kuwa rafiki yako kwa sababu hii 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 hii, wewe usiwe mkaidi, kwa sababu wapo katika wanawake wenye tabia hiyo, hawajui namna ya kuzungumza na waume zao, hawana kawaida ya kuwatii waume zao. Utasikia wewe unataka kunipangia mimi marafiki, mbona mimi sikupangii marafiki? Wanipangia nyumba za kuzungumza, mbona mimi sikupangii? Wapo wanawake wa aina hiyo, yani wao wanataka kubishana na waume zao. Sasa hili si la sawa. Sasa kama wewe unataka kuwa sawa na yeye, labda utuambie sasa, nani mwanaume ndani ya nyumba, ni wewe au yeye? Nani kamuoa mwenzie, ni wewe au yeye?
Nani alitoa mahari kumpa mwenzie? Ni wewe au yeye? Sasa lazima ndani ya nyumba mwanaume ajulikane na mwanamke ajulikane. Watu waache tabia ya kambale. Kila mmoja ana sharubu katika kambale. Baba hajulikani, mtoto hajulikani, mke hajulikani, wala mume hajulikani. Wote wana masharubu. Watu wasio na tabia hiyo. Mume akishazungumza ndani ya nyumba na jambo si la kumwasi Allah wala kumwasi mtume na wala si kuyasi dini, mke anatakiwa kutii katika hilo. Kuna baadhi ya wanawake wanawajaza ujinga wanawake wenzao, usikubali. Anakutenganisha na jamaa huyo, anakutenganisha na rafiki, usikubali. Kama mimi nadai talaka, uongo. Kwake kuna majanga zaidi ya hayo, lakini yupo kimya, anapambana na hali yake, wala hadai talaka. Anakujaza upepo tu, anakutia ujinga. Sasa wanawake wa aina hii wewe usiwasikilize, mwambie sawa, nimekuelewa, lakini ukitoka pale maneno yake usiyafanyie kazi. Wewe msikilize mmeo. Huyo ndio mmeo aliyekuoa, aliyekutolea mahari, ndio ambaye anakuhudumia na ndio ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha umtii na si mwinginewe. Alhaqu thani, haki ya pili, hifdhu sirrihi wa adam ifshaihi li ahadin, kuhifadhi siri yake na kuto itawanya siri yake kwa yoyote. Katika haki ambazo mume atakiwa kuzipata kutoka kwako ni kujitahidi kuhifadhi siri zake na kutotawanya siri zake kwa watu, kwa ndugu zako, wanawake wenzako, marafiki zako. Amepokea Al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj kwenye kitabu chake Sahihi Muslim, hadith nambari 1437 kutoka kwa Abdurrahman ibn Saadi قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika miongoni mwa watu wenye shari mno mbele ya Allah kidaraja siku ya kiyama ni mwanaume ambaye anakidhi haja kwa mkewe na mwanamke ambaye anakidhi haja kwa mmewe, kisha mwanaume huyu anatawanya siri zake, anatawanya siri za huyo mkewe. Al-Imam Ash-Shawkani wakati anasherehesha hadithi hii na hadithi ambayo iliyopo baada ya hii kwenye kitabu chake Nailul Awtari mjaladi wa 5 ukurasa wa 231, anasema wal hadithani yadullani ala tahrimi ifsha'i ahadi az-zawjaini lima yaqa'u bainahuma min umuri al-jima'i wa dhalika lianna kauna al-fa'ili min asharri an-nasi. Anasema na hizi hadithi mbili zinajulisha juu ya uharamu wa kueneza mmoja katika wanandoa wawili yale ambayo yanatuka baina yao, yale ambayo Yanatuka baina yao katika mambo ya tendo la ndoa. Na hilo kwa sababu anakuwa yule mfanyaji ni katika watu ambao wenye shari mno kuliko watu wote siku ya Kiyama. Yoyote katika wao, awe mwanaume au awe mwanamke, endapo kama ataeneza siri za kitandani, aibu za kitandani, kasoro za kitandani, basi huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anahesabika kuwa ni mtu muovu, ni mtu mwenye shari, awe mwanamke au mwanaume. Kadhalika al-Imam al-Allama Muhammad Abdul Rauf Al-Munawi rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Faidhul Qadir mjaladi wa pili ukurasa wa 683, wakati anasherehesha hadithi nambari 2441 anasema wadhahiru anna almar'ata karrajuli fayahrumu 'alayha ifsha'u sirrihi ka an taqula huwa sari'ul inzali au kabirul ala au ghairu dhalika mimma yata'allaqu bilmujamaa. Anasema na lenye kudhihiri, hakika mwanamke ni kama mwanaume, hakika mwanamke ni kama mwanaume, ni haramu juu yake kueneza siri za mumewe, kueneza aibu za mumewe za kitandani. Kaantakula, kama vile kusema huwa sari'ul inzali, hapa nitumie kinaya, anafika haraka safarini. Kaantakula, kama vile kusema huwa sari'ul inzali, yeye anafika haraka safarini, achelewi kufika. Nimetumia kinaya kwa kuwa nazungumza na wakubwa, bila shaka atakuwa amenielewa. Au kabirul ala, au akasema kwamba kifaa chake yeye ni kikubwa. Au ghairu dhalika, au yasiokuwa hayo, mimma yataallaqu bilmujamaa, katika yale ambayo yanafungamana na mambo ya kitandani. Mwanamke akakaa na wenzake katika maskani yake, akakaa na shoga yake, akaanza kumnyambua mmewe, mme wangu yupo kadha, yupo kadha, yupo kadha. Akaeneza aibu zake na kasoro zake katika mambo ya kitandani. Jambo hili halifai, ni madhambi. Sitiri aibu ya mmeo. Lakini wengi katika wanawake katika jambo hili wamefeli. Wakikaa katika sehemu zao za mazungumzo, kwanza tabia yao wao ni kuwazungumza wanaume na kuzungumza ndoa zao. Hiyo ndio ada ya wanawake. Mara nyingi kwenye vikao vyao wanazungumza wanaume na ndoa zao. Sasa humo sasa ndipo kunapopatikana wanaume kunyambuliwa na kuvuliwa nguo zao. Utakuta mtu anamnyambua mumewe nyambu nyambu kama vile hamjui, yani anamchekecha, haibaki hata punje moja, namna anavyomchekecha. Ana hili, ana lile, ana hili, ana hili, ana hili, ana hili. Inafikia mahala mwanaume anatembea mwenyewe anajiona amesitirika, kumbe yupo uchi, watu wanamcheka. Ah, pale hamna kitu, tambi tu lile. Ah, pale kadha nini? Kwa sababu tayari mkewe kashamvua nguo, kashamwaibisha. Na hili linapatikana sana kwa wanawake. Na wanawake hawa si wanawake wa sawa, ni wanawake ambao hawafai kuolewa na wanaume ambao wanajitambua.
Kwa sababu mwanamke wa sawa ni yule mwanamke ambaye anatunza siri za mmewe, kadhalika anatunza aibu za mmewe na kasoro zake za kitandani na sehemu zinginezo pia. Yawezekana aibu na kasoro zisiwe za kitandani, lakini za ndani ya nyumba. Kadhalika pia watakiwa kumsitiri mmeo. Sio siku moja imepita hamjala, simu, mama huku bwana sisi njaa tu huku, leo tuna siku ya tatu hatujala. Mimi maisha haya sijawahi kuona mwanaume huyu si mwanaume wa aina gani, hajui kupambana kwa ajili ya mkewe, njaa tu, chai asubuhi hamna, hatuli mpaka usiku. Kuwa na aibu wewe mwanamke, mstiri mmeo. Mbona mvua mmeo nguo zake? Mbona upo hivyo? Hayo maisha ambayo wewe unapitia, wengi katika wanadamu wanapitia. Hata hao ambao wako mtaani hawana dini, pia maisha hayo wanapitia pia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa riziki. Huyu amempa kipato kikubwa, huyu akampa kati na kati, huyu akampa kidogo, huyu akamnyima kabisa. Hilo lipo. Sasa sio nyumba yako tu, na hili lipo. Utakuta mwanaume anadharaulika na ndugu wa mwanamke kwa sababu mwanamke ametengeneza njia ya ndugu zake kumdharau mmewe, kwa sababu kila kasoro, kila aibu, kila dosari anawaambia ndugu zake. Kwa ndugu zake wanamjua mmewe mwanzo mpaka mwisho, A to Z. Inafikia mahala wanamdharau, hana thamani kwa sababu wanamjua. Sasa hili si la sawa, mstiri mmeo, na pale ambapo unaona kuna ugumu, muombe Allah katika fadhila zake, na Allah atatia wepesi. Yawezekana wewe unamvumilia katika hilo, na kuna mengine yeye anakuvumilia pia. Yawezekana wewe unamvumilia katika hilo, katika aibu zake na kasoro zake, na yeye pia anakuvumilia katika kasoro zako na aibu zako. Wewe jichunguze tu, utaona kwamba kuna mengi anakuvumilia. Kaamua kusukuti tu, kaamua kunyamaza tu, lakini wewe una kasoro zako, una aibu zako. Yeye kaamua kunyamaza tu kimya. Sasa sije ukajiona wewe mtakasifu, msafi, una kasoro, una aibu. Kwanza mtu huyo hayupo duniani. Kwa hiyo watu wanatakiwa
Unasikiliza Mashobe Media.